Ni kanisa kubwa.
Kanisa kubwa.
Hili ni kanisa ambalo mchungaji wake kidogo afariki.
Afariki.
Na watu walikuwa wanakuja kwake wakidhani nduru iliyopigwa ni yeye amefariki.
Ni yeye, mimi nimefariki.
Mchungaji ambaye alikuwa anasikia moto mwili mzima, ameketi kwa kiti miaka mingapi mchungaji?
Miaka 4.
Miaka 4. Hawezi kulala chini.
Siwezi.
Lakini tunaona matendo makubwa.
Baada ya kumtumainia
Mtazamaji, kanisa kama unavyoliona ndio hili kubwa kabisa, bado linaendelea kujengwa, bado ni linaendelea, halijakamilika bado, lakini huu ni muujiza mkubwa ambao mchungaji ametusimulia na tumeona kwa nje na kwa ndani, mchungaji Mwandege, jinsi Mungu alivyotenda. Kumbe kuna mambo makubwa mchungaji Mungu alikuwa anatayarisha, lakini haikuwa rahisi.
Anaandaa, Haikuwa rahisi.
Inahitaji mtu mwenye imani Na kuvumilia.
Lazima na kuvumilia.
Na kweli Biblia inasema ya kwamba wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya.
Nguvu.
Wow. Mtazamaji, niko katika eneo la Kasigau, sehemu inaitwa Kitege. Namtafuta mchungaji mmoja ambaye ana ushuhuda mzito kabisa. Naelekea sasa, nimeelekezwa. Napita mlima na mabonde. Ana ushuhuda mzito huyu, nimesema nitamtafuta mchungaji huyu ili aweze kukusimulia mtazamaji ushuhuda wake uweze kukutia moyo. Mtazamaji, Mungu ni wa ajabu sana, huwa anafanya mambo makubwa sana. Kaa pamoja nami mtazamaji, tutakapofika kwake tutapatana na mchungaji huyu, tutakaa naye alafu tupate kutiwa moyo na kujengwa kiimani. Kwa hiyo safiri nami. Jina langu ni mchungaji Wilson Kambale. Tuko karibu hapo, naona mtazamaji ni jiwe la Kasigau lile pale, linaitwa Kasigau Igonyi. Mtazamaji, kama unavyoliona Kasigau, jiwe ndio hilo mtazamaji. Mtazamaji, tumekaribia. Mchungaji huyu ni wa kanisa la Kenya Assemblies of God Mount Carmel, eneo la Kitege. Naliona kwa mbali mtazamaji. Naona tumefika, tunakaribia. Mtazamaji, kama unavyoliona kanisa la KAG Mount Carmel Church Kitege Kasigau. Imekuwa ni safari ndefu mtazamaji, lakini Mungu ametusaidia tumefika. Yeah, tunangoja mchungaji akaweze kufika, alafu tutakuwa na muda mzuri kabisa. Mtazamaji, tumepata simu kwamba tusubiri mchungaji atakuja hapa tu kanisani. Kwa hiyo muda usio mrefu mtazamaji, tutajiunga naye mchungaji huyu, tukaweze kuwa na muda mzuri kusikia ushuhuda wake mzito kabisa. Mtazamaji, huku mvua imenyesha, ni wakati wa kilimo. Kwa hiyo bila shaka mchungaji pia naye ni mkulima hodari. Tumepata ripoti kwamba yuko shambani, lakini anakuja. Tutakuwa naye muda usio mrefu. Mkulima hodari huyu, lakini pia ni mtumishi wa Bwana vile vile. Amepita kipindi kigumu, na ndio maana ana ushuhuda mzito ambao atakaotusimulia siku ya leo, na bila shaka utajengeka katika imani. Mimi na wewe tutabarikiwa na kuinuliwa, maana shuhuda kama hizi za kumwona Mungu waziwazi ndizo tunazohitaji. Labda mtazamaji unatarajia nitaje nini kilichomsibu, lakini wazungu wanasema sitaki kupreempt kile ambacho atakwenda kukusimulia, nataka tumpate mwenyewe, na ndio maana tunaiangalia njia hii atakayotokea ili aweze kuwa nasi. Basi mtazamaji, nimepata ripoti kwamba nyumbani kwa mchungaji ni kule tunapoona nyumba ile, Na bila shaka wakati wote mchungaji atakuwa pamoja nasi. Mungu ametusaidia tumepata anakotoka. Mtazamaji, bila shaka mchungaji wetu ndio huyu anafika baada ya kumgoja kwa muda. Mungu ni mwema. Mchungaji wetu ndio huyu anatokea. Tutakuwa pamoja naye kwa jina la Yesu. Karibu sana mchungaji.
Nashukuru sana.
Karibu sana mchungaji.
Nashukuru sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Sana. Amen.
Habari ya siku nyingi.
Njema kabisa. Habari ya siku nyingi.
Poa bwana.
Habari ya huku?
Salama. Ni shughuli.
Ukulima.
Sana.
Okay. Pole sana kwa uchovu.
Kabisa.
Sisi tupo tunaendelea.
Ndio.
Leo nimeona ni kwa sababu ya ule ushuhuda wako mzito na nikawasiliana na wewe ili kwamba tufike.
Ndio.
Na tuweze kukaa na wewe ili uweze kujenga Wakristo popote walipo.
Ndio.
Yes. Hapa ndio kunaitwaje? Kitege. Taita Taveta hii. Alafu eneo bunge la Voi. Alafu tukitoka eneo bunge tunaenda kwa ni Kasigau kwa ujumla. Hapa ni Kasigau, eneo la Kitege.
Kasigau, sio Kasigau.
Kasigau, Sio Gau.
Kasigau.
Sawa sawa. Nashukuru mchungaji kwa ajili ya kufika kwako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ni mchungaji Wilson Kambale kutoka kanisa la KAG Tausa, na kama nilivyokufahamisha kwamba tulikuwa na safari ya kuja kwa mchungaji ambaye ana ushuhuda wa kujenga, ushuhuda ambao ni wa tukio kubwa kabisa lililotokea katika maisha yake, na baadaye Mungu akamwokoa, akamsaidia, akamhudumia. Ndio sababu unamwona jinsi alivyo mtazamaji. Singependa kuongea mengi sana kwa sababu tunaye leo mchungaji. Kutoka hapo sijalitaja jina lake kwa sababu nilitaka yeye mwenyewe ajitambulishe na aweze kutupeleka katika safari ya ushuhuda na jinsi ambavyo Mungu alivyomsaidia na jinsi alivyomuokoa. Kwa hivyo mtazamaji, karibu sana uweze kuwa pamoja nasi. Ninakwenda kumwachia nafasi wakati huu, atajitambulisha na ili tukaweze kuendelea vizuri. Hapa pia namuona mjukuu wake amejiunga pamoja nasi. Toto, unaitwa nani?
Jaden.
Anaitwa Jaden. Sawa sawa kabisa. Huyu ni mjukuu wa mchungaji wetu. Karibu sana mchungaji.
Amen. Amen.
Nashukuru sana kukufahamu, kufika hapa.
Amen. Yes.
Kwa hiyo mtazamaji anangojea ushuhuda huo, utajitambulisha kwa majina yako na kila kitu ili mtazamaji aweze kufahamu, hatimaye uweze kutupeleka katika safari ya miujiza ambayo Mungu ameweza kukutendea. Karibu mchungaji.
Amen. Mimi kwa majina naitwa Livingstone Mwandege, ni mchungaji wa Mount Carmel Church chini ya ushirika wa KAG, na nimeokoka, nampenda Kristo, amekuwa mwaminifu katika maisha yangu.
Amen. Eneo hili mtazamaji linaitwaje?
Linaitwa Kitege.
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 Kitege iko ndani ya Kasigau.
Iko ndani ya Kasigau.
Umesema si Kasigau, ni Kasigau.
Ni Kasigau.
Na Kasigau iko katika eneo bunge la Voi.
La Voi.
Taita Taveta, nchini Kenya.
Taita Taveta County, Nchini Kenya.
Karibu sana mtazamaji, karibu sana mtazamaji.
Yes.
Uweze kuwa pamoja nasi.
Nashukuru sana. Yes.
Tunaye mchungaji hapa, ninakwenda kumwachia nafasi ili aanze kutoka mwanzo. Tunataka tusikie makuu ya Mungu ambayo ametenda katika maisha yake. Kwa hiyo mimi nitamwachia nafasi, nitakuwepo karibu tu, na nikiwa na maswali nitakuwa narusha moja moja, lakini kwa sasa nataka nimwachie nafasi aweze kuwa nawe mtazamaji. Karibu Mchungaji Livingstone Mwandege, karibu sana, karibu sana.
Asante.
Yes.
Asante, nashukuru Mungu kwa ajili ya kutujalia neema na kuona siku hii nzuri ya ajabu. Basi nashukuru kwa sababu ya nafasi hii ya kipekee ambayo Mungu amenipa kwa ajili nitie wengine moyo ambao wamepitia changamoto mingi.
Amen. Yes.
Na huenda ikawa kwamba wengine wamekata tamaa, lakini nataka kuambia kwamba Mungu ni mwaminifu.
Ndio. Amen.
Wakati mnapoenda kumtegemea Bwana, Bwana hatakuaibisha.
Yes.
Huenda ikawa kwamba tumeomba kwa muda mrefu ama umeomba kwa muda mrefu, lakini siku yako ipo, usikate tamaa, endelea kuomba kwa bidii.
Yes.
Mimi nilianza kuugua mwaka wa elfu ngapi? 2020, 2026,
2020,
2021, yes, 2021.
2021. Mwaka wa 2021.
Mwaka wa 2021.
Ndio.
Hapo ndio nilianza kuugua mwili wote, na nilikuwa nimeokoka, si kwamba nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa nimeokoka, ijapo nilikuwa bado ni mchanga katika imani, lakini nilikuwa nimeokoka na nikapewa nafasi hii ya uchungaji. Na hapo hapo baada ya miaka hizi zingine hapa nyuma kidogo mitatu, hapo ndio nilianza huduma hii ambayo tuko hapa inaitwa Mount Carmel Church. Na baada ya miaka mihizo michache kama minne nikaanza kuugua tayari, na nilipoanza kuugua sikurudi nyuma, niliendelea kumuita Bwana na nikafikiria kwamba kwani kwa nini nimepitia katika hali hii, lakini kumbe ni dhahabu, lazima dhahabu ipitishwe katika moto. Na nikawa mwili ukaanza kuugua 2021, shida ikaanza pale, mwili ukaanza kuwaka moto wenyewe, na mwili ulipoanza kuwaka moto tayari nikaanza shughuli za hapa na pale kwa ajili ya kutafuta msaada kwa mahospitali, kwa wapi, na nikatembea hospitali nyingi sana sana. Nilitembea zote za Kenya nikamaliza, na ikabidi nitembee sehemu ya Tanzania pia kwa ajili ya msaada wa mwili. Hata kile nilichokuwa nimeweka kikawa sasa kimemalizika, lakini bado nilikuwa namuitia Mungu, nilikuwa namtumainia Mungu. Mungu nikajua kwamba iko siku moja Bwana ataniponya. Basi nikaendelea na shida hiyo kipindi cha muda wa mwaka kaisha. Mwaka wa pili nikaanza, hiyo ni 2022, nikaendelea, na nilipokuwa naendelea hali ilikuwa inazidi kuendelea kuwa mbaya zaidi. Na nilipofikia huo mwaka wa 2022, shida hapo sasa ikaanza sasa, nikaanza sasa mwili unawaka moto, alafu najiwekelea manguo na bado mwili unawaka mwili mzima mpaka unasikia kama umepigwa shoti kama na stima kama na nini, lakini mwili unawaka moto na ukitembea unapimwa kila mahali na magonjwa hayaonekani. Mara unaambiwa ugonjwa huu, mara unaambiwa hivi, lakini ugonjwa wenyewe kamili sikuwa nimeelezwa kamili, na nikawa bado naendelea na kuugua. Baada ya hivyo huo mwaka nikawa sasa siwezi hata kutembea, nikawa sasa ugonjwa umeniweka chini, madawa natumia, na nilitumia madawa mengi sana, kila aina ya madawa nilitumia, na nilitumia hayo madawa sikupata afueni yoyote. Na kutumia madawa yote sasa, wakati unapokaa katika hali ya ugonjwa sasa, imani huwa kidogo inazidi kufanya nini, inashuka chini. Lakini mimi nilikuwa na backup ya maombi, watu walikuwa wananisaidia kwa ajili ya maombi ili nitiike moyo, kwa sababu safari hii ikaona kwamba kama safari ndio imekuwa ni hii, heri nifanye nini, niachane naye. Lakini watu wakawa wananitia moyo, wachungaji wanakuja wananitia moyo sana sana. Reverend wetu Pastor Julius Kizongona alinitia moyo sana kwa sababu ya safari hii na hali ambayo nilikuwa ninapitia. Na huo mwaka ikabidi sasa nikatembea, lakini wapi, nikaona sasa nifanye nini, acha niende sehemu ingine ambaye ni nchi, nitoke nchi yetu ya Kenya niende sehemu ingine Tanzania. Nilienda na Tanzania nilienda safari kama 10, bado mwili unawaka moto, bado sasa siwezi hata kutembea, nafanya kubebwa, nafanya kuwa mahali pamoja, nafanya kwamba kila kitu changu nafanyia mahali pamoja, na mimi mwenyewe mpaka nikakata tamaa, nikafikiria kwamba sasa hakuna mahali ninaweza pata msaada. Nikakata tamaa.
Lakini kwa sababu ya neno la Bwana, neno la Bwana likawa linanitia moyo kwa sababu ya wachungaji wanakuja wananitia moyo katika neno la Bwana, na mimi mwenyewe nikawa natiika moyo, na nikajua kwamba iko siku moja, maana maandiko yanasema kwamba hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Sasa hilo Bwana likanitia moyo, kwa sababu hilo neno la Bwana likanitia moyo sana.
Na labda mchungaji, kipindi hiki ambacho unaugua, mwili mzima unawaka moto, unapoenda hospitali madaktari wanasema ni nini hasa wanakiona kwenye mwili wako?
Sasa hapo ilikuwa sasa ni kama kitu kubahatisha, maana ilikuwa wanasema kwamba nilipimwa kila kitu, damu, mikojo, choo kikubwa, kidogo, kila kitu kinapimwa, lakini hakuna kitu kinaonekana. Na bado mimi naugua na nalia usiku na mchana. Na hizo ni hizo kuanzia 2022 sasa mambo na usingizi hakuna. Nilikuwa na kesha kwa kiti. Kiti tu. Vile nimeketi hapa, basi nilikuwa na kesha kwa kiti. Kwa kiti nilikesha miaka miwili.
Miaka miwili Unaketi.
Miaka miwili. Na keti, Siwezi kulala, siwezi kufanya chochote.
Huwezi kulala?
Na siwezi kula, nilikuwa natumia sana sana maji.
Maji peke yake.
Maji peke yake. Na kama ni kikombe cha uji hata kilikuwa kiishi ni kama nusu.
Kwa miaka miwili.
Kwa miaka miwili.
Na mwili ulikuwa unajihisi namna gani kwa sababu ya kutokula huko, unaishi na maji peke yake, mchungaji?
Sasa mwili ukawa umeisha nguvu. Na ndiposa nasema kwamba nimetangulia kusema kwamba hata mimi mwenyewe nikaanza kukata tamaa. Nikafikiria ya kwamba hii safari nafikiri wakati wangu umefika.
Na wakati huo bado wewe ni mchungaji?
Bado ni mchungaji.
Unaendelea na huduma ya uchungaji katika hali hiyo?
Na wakati ule nilisimama, ilibidi nisimame kwa sababu ya hali vile ilikuwa. Ilibidi nisimame. Haikuweza kuendelea na huduma kwa sababu hali yangu ilikuwa ni ovyo, ni mbaya. Siwezi kusimama, hata kutembea hapa na pale hatua mbili. Nilikuwa siwezi kutembea hata hatua mbili. Na hali yangu ilikuwa inaharibika kila wakati. Ni mwili wote ukapimwa, mara wanakuambia leo ni ulcers, kesho wanakuambia ni almonia, kesho wanakuambia ni nini, kesho yani magonjwa yalikuwa kama yote. Wanatamka magonjwa kama yote. Na nikiwaambia kwamba ni sasa kama magonjwa mmeona ugonjwa, si mnitibu ule ugonjwa ambao uko. Lakini bado ni mateso tu, nilikuwa nahangaika kwa sababu ya mateso. Na kweli isingelikuwa ni Mungu kumwamini, hakika singelikuwa hai.
Ndio.
Maana nilipoteza mwelekeo, nikapoteza kila kitu kabisa. Zile mali nilikuwa nazo, kila kitu nilichokuwa nacho kweli kilipotea. Lakini mimi sikuwa nimekufa moyo. Hata kama mwili ulikuwa umedhoofika, lakini roho ilikuwa imara na ilikuwa salama na ilikuwa inamngojea Kristo.
imara, Na tumeona hapa uko na mjukuu, kwa hiyo uko na familia.
Niko na familia.
Uko na mke na watoto.
Niko na mke na watoto. Mimi nimezaa watoto wanne.
Okay.
Wa kiume watatu na wawili na mmoja wa kike.
Kwa hivyo ni wakubwa sasa hivi.
Ni wakubwa sasa hivi wameoa.
Na wakuolewa,
Na bado kwa kuolewa hawajaolewa.
Okay, ndio.
Lakini wale wengine wawili wameoa, bado mmoja ndio bado hajaoa.
Na hali yako, hali ya familia kipindi hicho sasa, familia walikuwa hali yao ilikuwa namna gani?
Familia
Kimapato, kwa sababu wewe si ndio breadwinner.
Ya.
Na hali ya kifamilia sasa kipindi hicho umesema cha miaka miwili.
Miaka miwili.
Uko uwezi kulala, sio ile tunasema mtu yuko chini, wewe hauko chini, umekaa, kulala uwezi, mwili unawaka moto.
Siwezi kufanya. Hapana. Nimekaa. Unawaka moto. Na nilikuwa naweka maji hii 10 20 liters.
Uliweza
Na mimina yote.
Kwa sababu ya kupoesha huo moto.
Na hivi sasa hivi nimejifunika nguo na mablanketi iko, lakini kwa sababu ya ile moto, ili kusudi kama nitapata afueni. Kama nitaweza kutulia ama niweze kupumzika. Hakuna. Naelewa kwamba ni usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Si kwamba ati ni mchana peke yake ama usiku peke yake. Ni usiku na mchana. Hiyo hali inaendelea. Kubebwa na kupelekwa kama ni hospitali kule, maana kutoka hapa mahali tunakaa ama mahali naishi na Voi ni ka distance. Sasa kutoka hapa kubebwa, nilikuwa sipandi hata matatu. Siwezi kupanda hizi gari za kawaida za kubeba abiria. Kwa sababu Mimi lazima nilalishwe chini, kama ni viti ya nyuma itolewe yote, nilalishwe chini. Nilikuwa nabeba peke yangu.
Mm.
Sasa gharama zikawa zimezidi, zimezidi, hata mchango ukafanyika kwa community kwa kunisapoti kwa ajili ya kunisaidia maisha, na hiyo yote haikuna kitu kilifaulu.
Zimezidi. Mm. Yes. Mm. Watoto wako sasa hiyo wameshamaliza masomo au bado wanasoma wakati huo?
Watoto wangu wote wamemaliza masomo.
Okay.
Mmoja ndio alikuwa bado hajamaliza, mmoja wa kike ule wa mwisho ndio bado alikuwa hajamaliza, na nikawa na changamoto mingi, nikawa naugua katika moyo wangu kwa sababu vile nilikuwa nimemwahidi huyu mtoto wangu wa mwisho ambaye ni msichana, nilikuwa nimeahidi mambo mengi kuhusiana na yeye, na alipofika form 3 hapo tayari mimi nikashikika.
Mm. Mm. Kwa hiyo mchungaji mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa hata hii school fees kwangu ikawa ni shida sana.
Kwa hiyo bila shaka kilikuwa kipindi kigumu kwa jamii yako, hata kwa mkeo kukuhudumia, kwa mahali pamoja, huwezi enda mahali popote.
Kwangu ilikuwa ni kipindi kigumu sana kunihudumia paka, ilikuwa ni kipindi kigumu, maana ni mahali pamoja, siwezi mimi, siwezi kuenda mahali popote.
Mm.
Nilikuwa kazi yangu ni yeye ndio alikuwa anafanya kila kitu, na kwa kweli alipitia kipindi kigumu sana, na nataka nitie hata wengine moyo.
Kila kitu. Mhm. Ndio.
Hakika huyu mama alifanya kazi kubwa sana, kama ni hawa wa kawaida ama kama si mtu ambaye aliyemjua Mungu, labda huende ikawa angejiuzulu, lakini kwa sababu ya kumfahamu Mungu basi alivumilia, na yeye mwenyewe pia akawa ananitia moyo, akasema iko siku moja tu tungojee mapenzi ya Mungu yatendeke, lakini tunaamini ya kwamba utapona.
Lazima. Yes. Mm. Mhm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Sasa nikavumilia katika kipindi hicho chote. Nilipofika sasa mwaka wa 2023 bado naugua, bado naugua
Mm. Mm. Kutoka 2021, 2022, 2023 mchungaji bado unaugua huo moto tu.
23 naugua huo moto, hakuna kutulia, na nilipitia kipindi kigumu sana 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 sana, na bado naugua, nafikiria labda nitapona labda, lakini hakuna kupona.
Mm. Kweli. Mm.
Bado nilikuwa naendelea na madawa, napatiwa madawa, nilipewa ya kila aina,
Ndio na mm. Mm. Lakini hayakuweza kukusaidia.
lakini hakuweza kunisaidia.
Na hali ya ma community sasa walikuwa wanalichukuliaje swala hilo wanapoona mtu ambaye anaugua ugonjwa ambao hauwezi kuelezeka, labda hisia zao na jinsi walivyokuwa wanaliona jambo hilo, walikuwa wanalichukulia namna gani?
Jambo hili walikuwa wamelichukulia kwa uzito, kwa sababu mimi hasa nilikuwa nasaidia community sana, nilikuwa na mwanakamati wa community, na hata pia wao waliwajibika, walifanya msaada sana, waliwajibika, ndiposa wakawafanya kama mchango na wakanipatia kitu kidogo cha kuendeleza na matibabu ili ikiwezekana nipone.
Mm. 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 Yes. Mm. Ndio.
Kwa hivyo walishughulika kwa sehemu yao, sijasema hawakushughulika, walishughulika sana, na hata wengine ambao walikuwa wale walikuwa hawaamini pia walikuwa wanashughulika kwa upande wa maombi.
Yes. Mm. Ndio. Mhm. Kuna wengine walikuwa hawaamini, yani hawaamini kama utapona.
Hiyo ilikuwa sana
Eh. Ah, oh, sasa kwa hivyo hisia zilikuwa mchanganyiko.
hiyo
Kuna wale wana imani utapona na kuna wengine wanaona huyu ehe.
hiyo ilikuwa hata watu wanakuangalia wakishatoka kidogo wanasema ai, tumefika tumemwona, lakini hatuoni kama anaweza kutoboa.
Mm. What? Eh.
Hatuwezi kuona kama anaweza kutoboa kulingana na mahali nilikuwa nimefika.
Kulingana na mahali ulikuwa umefika. Mhm.
Sasa ilikuwa mbaya, mwili ulikuwa umeisha, na hata maana kwa sababu sili sifanyi chochote.
Ilikuwa mbaya. Mm. Mm.
Sasa ikawa kwamba na hata madawa sasa napewa madawa na madawa pia yananigeuka kwa sababu hakuna kitu kwa mwili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nikawa niko na shida nyingi sana kubwa sana, lakini nilikuwa na tumaini ya kwamba iko siku moja tu kama Bwana ameamua ni sawa, nako kama ni mapito napitia, ili wengine nije niwatie moyo.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Usione kwamba uko na pressure, uko na sukari, uko na hii ugonjwa ambayo inaitwa kansa, ni hatari.
Yes. Mm. Mm.
Hizo mambo yote mimi nilifanyiwa vipimo, nilifanyiwa kila kitu, hakuna kitu ambacho ugonjwa wote sikupimwa, na dalili wakasema ziko zinafanyika nini, lakini siku panic kuonekana kwamba ati nione kwamba naenda.
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Hapana. Hata nilisema mapenzi ya Mungu acha yatendeke. Kama Mungu amepanga, acha iwe hivyo.
Lakini yes. Lakini machoni pa binadamu wa kawaida wewe ulikuwa unaonekana ni wa kwenda.
Machoni pa kawaida tu mimi nilikuwa naonekana kwamba naenda.
Nakumbuka mchungaji ukinisimulia ukaniambia ilifika mahali mpaka watu walikuwa wanaona hata wakisikia nduru wakati wowote wanakuja kwako wakidhani ni wewe ume eh?
Ilikuwa hivyo. Nilikuwa nimefikia hapo.
Hebu mweleze mtazamaji hiyo. Nakumbuka ukinieleza, yani mtazamaji, mchungaji huyu anaeleza kwamba katika kuugua kwake ilifika mahali kila mmoja alikuwa amekata tamaa, na nduru ikisikika watu walikuwa wanakuja kwake, wamekuja kujua kama msiba umetokea.
Hapo.
Ya, hapo ndio nilikuwa napalenga. Hebu tueleze hiyo.
Sasa hiyo kwangu si mara moja, ni mara tatu.
Eh? Ehe.
Kuna matanga yalitokea hapa na ilikuwa karibu na mahali nilikuwa nakaa.
Yes. Aha. Mhm.
Sasa watu waliposikia nduru, kila mmoja alijua kwamba yule mzee ameshatuacha.
Mm.
Yule mzee ameenda.
Mm.
Lakini sasa kila mtu anakimbia kuja kwangu.
Mhm.
Ili maana nduru imepigiwa karibu na ile maeneo ya mahali naishi.
Unaishi.
Sasa wote ambao waliosikia nduru walikuwa wanafikiria kwamba ni kwangu.
Wanaona tu aliye mgonjwa tu wa kwenda ni mchungaji Mwandege.
Ni mchungaji. Na kwa sababu nilikuwa watu sasa, hata mimi nimesikia nduru.
Mm. Aha.
Sasa hata watu wangu wanatoka na matochi, basi watu wote wakafikiria ni usiku, kitu kama saa 2 ilitokea mahali pengine hapa karibu.
Ni usiku saa hiyo. Aha. Mhm. Mm.
Sasa hata kidogo watu wanapigiwa simu, watu majirani, mimi mwenyewe tena wakaja wakaconfirm na mimi mwenyewe.
Waje kuthibitisha kwamba si kwako, kuna hicho kilio hakitoki kwako.
Wanathibitisha na mimi mwenyewe. Wanathibitisha kwani wacha tumpigie simu.
Mm.
Lakini watu wa maeneo ya mbali, hata watu wa Mombasa, watu wa maeneo ya mbali wakawa wanapigiwa simu, tumesikia nduru mahali na tunajua ya kwamba nafikiri ni yule mzee ametuacha.
Mhm. Mm. Hey.
Hiki kitendo kilitokea mara mbili, mara tatu.
Ehe, mara mbili. Mara tatu. Ehe.
Hiyo ikawa ni ya kwanza.
Mm.
Siku moja hapa hapa tena karibu Kitege, hii maeneo ambayo tunaita Kitege, kukatokea tena nduru nyingine.
Mhm. Yes.
Mtu mzee mwingine alikufa hapa juu. Alipokufa watu wa mbali waliambiwa, walisikia kuna mtu Kitege amekufa, mzee fulani amekufa.
Mhm. Mm.
Watu wakaanza kufunganya sasa, wanakuja kwa matanga.
Kwako.
Walipokuja kwa matanga walikuwa wanalenga kwangu.
Kwako. Aha.
Hata wengine walipita kwangu. Na walipopita kwangu nikamwambia, ai, si ni mimi mnaniona?
Mhm. Mm.
Unajua tumekuja kwa mtu tukifikiria kwamba ndiye yeye.
Eh, eh.
Hata tulipofika karibu tukaona sasa, ai, watu wanapita. Kwani wanapita na kwa ule mzee ni pale?
Aha.
Kumbe si mimi, lakini mahali pengine.
Mhm. Mm.
Sasa unaonekana kwamba yani Kitege kawaida kwa ujumla Kitege walikuwa wamejua ya kwamba huyu mtu wakati wake umefika.
Mhm. Mm. Umefika.
Sasa mawazo yao si mawazo ya Mungu.
Ndio. Yes.
Kumbe Mungu alikuwa ananiwazia mawazo mazuri na kawaida yake yanakuwaga ni mema.
Mm. Yes.
Na hiyo mambo yote yalipokuwa yanaendelea, si kwamba mimi nilikuwa sielewi.
Mm.
Nilikuwa najua.
Mm.
Na hata mimi mwenyewe nikajua ya kwamba, unajua nilifikia mahali mpaka nikaanza kupanga familia ya kwangu.
Yes.
Ya kwamba mimi najua ya kwamba nikiondoka ng'ombe ya kuja kunizika ni hii.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na nikachagua mahali ambapo nitakuja kuzikwa.
Mhm.
Nilichagua kabisa.
Mm. Mhm.
Nilichagua mahali pangu pa kuja kufanyiwa ibada.
Mm.
Kwa sababu ni kuona vile watu hata watu wengine wanakuja kuniangalia badala ya kunitia moyo.
Yes.
Wanasema hata tunaona kwamba huyu mtu mahali amefikia, hata anaanza kunuka, anaanza harufu, yani kuonekana huyu mtu amefanya nini? Ameoza.
Mchungaji, ulikuwa umeanza hata kutoa harufu?
Harufu. Watu wanakuja wanasema, huyu mtu ameoza sasa. Hata kukaa karibu na mimi.
Na ni watu walikuwa wanasema tu ama kweli harufu ilikuwa inasikika?
Si mimi mwenyewe
Huwezi kujua.
sikuwa naisikia sana.
Huo ya huko like,
Na yani nilikuwa nasikia harufu ingine kwa sababu huu mwili ulikuwa umechomeka. Hata kuoga, wakati unaenda kuoga bafu, unakuta kwamba unaweza tumia maji mengi sana, karibu kama bondi tatu, bondi tatu, kwa sababu nang'ang'ana sana, nang'ang'ana kutoa, lakini sasa unakuta kwamba natoa kama jivu kwa sababu mwili wote umechomeka.
Oh yes, lazima uking'ang'ana kutoa. Eh. Mm. Mm.
Sasa nilikuwa natoa kama jivu. Sasa unaweza kuoga na 20 lita ya kwanza, lakini bado hujang'ara, bado ile jivu inatoka. Hata ukija mahali nimeoga, unakuta kote kumekuwa white, white jivu.
Jivu inatoka. Kumekuwa kama white.
Sasa hiyo unaoga kwa sabuni au utumii sabuni?
Hivi hivi bado hata sabuni sijaweka. Alafu nguo zangu wakati mama anaenda kuzifua zilikuwa zishiki hata sabuni. Hazishiki. Yaani nilikuwa nimefikia mahali pengine mpaka nikaona kweli ai, hapa ni mahali pagumu nimefika.
Ni pagumu mchungaji.
Lakini cha kunitia moyo ni neno la Mungu.
Yes.
Bado moyo wangu ama roho yangu bado ilikuwa inamwamini Kristo sana. Hata watu walikuja, wengine walikuja wananifisha moyo, wanasema ya kwamba hata wanaongea nikisikia, kwa sababu siwezi hata kulikuwa kumefikia wakati siwezi kuongea. Yaani ukija naanza kufanyia kitendo tu siwezi kuongea kwa sababu sauti haitoki.
Sauti haitoki na yani umechoka, mwili hauna nguvu kabisa.
Nimechoka, sina nguvu kabisa, hata siwezi kuongea. Sasa nakaa na kuonyesha tu kwa vite. Hata chakula kinaweza kuja nikwambie kiondoe, lakini nakuonyesha kwa mkono.
Tena kwa mkono, kwa ishara.
Sitaki hiyo chakula. Na unaiondoa. Sasa wanaongea na niko pale napumzika, wanaongea nikisikia. Kwa hivyo wanadamu hawa pia wako na changizo moja fulani, sijui wanafanyaga namna gani.
Yes.
Wanaweza kuja wengine wakutie moyo, wengine wakuvunje moyo. Kwa hivyo walikuja na wakasema vile walisema, lakini mimi sikuwa nimevunjika moyo. Nikaendelea mpaka mwaka wa 2024. Mwaka wa 2024
Mtazamaji, tuko katika eneo la Kitege, sehemu ya Kasigau, na hapa tuko na mchungaji Livingstone Mwandege wa kanisa la KAG hapa Kitege.
yeah.
Endelea mchungaji.
Mwaka wa elfu mbili no, ilikuwa ni 4. 2024.
Yes.
Hapo sasa ndio nilianza kuona maombi yamechacha. Nikaanza sasa, Mungu akawa ananiletea ndoto.
Okay.
Nikawa ninaota ndoto za kwamba sitaweza kulala mauti, ninaweza kupona. Lakini hii hali hata ukiendelea na madawa pia hayatakusaidia. Sasa nikaanza kuingia katika maombi. Sasa kila wakati nikawa ninaingia katika maombi. Na nashukuru sana ushirika wa KG ulinisaidia sana, wa hapa Kasigau ukiongozwa na Reverend wetu Bishop Kizongona, ulinisaidia sana.
Okay. Yes.
Alikuwa anakuja na wachungaji na wakanitia moyo sana, na wakawa wananiombea, wakachukua nafasi na wakaharibu muda wao kwa ajili yangu. Na mimi mwenyewe sasa nikaanza kila wakati ninaingia katika maombi. Kwa sababu kufunga kwangu ilikuwa kama ni kila siku, kwa sababu hata chakula ukileta siwezi kula, sili.
Kula kwenyewe huli.
Sasa nikawa kwamba ni nini ninafanya? Ni heri hata kama nilikuwa siwezi kuomba, nilikuwa naomba kimoyomoyo, na sana sana kitu nilikuwa nafanya sana sana ni kwamba natamka maneno mawili tu matatu basi, maanake siwezi kuongea zaidi kwa sababu siwezi.
Ya, hiyo inanikumbusha mchungaji wakati wa majaribu ya Ayubu, baada ya kipindi kigumu kile, na Biblia inasema mwishoni, naye Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mahali umefikia sasa, umeanza kuelezea sasa jinsi ya kutoka kwenye hilo tatizo, kwa sababu hapo najua sasa ndio mtazamaji wetu anangoja sasa ulikuja tokaje, kwa sababu kwa kukutazama hivi mchungaji, mtu hawezi kuamini kwamba ulikuwa ni mwili ambao mtu hawezi kulala chini, kwamba mwili jinsi
Yeah. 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 Na siwezi kutembea, nilikuwa nabebwa. Hata kutolewa natolewa, nawekwa hapa, nawekwa hapa. Natolewa.
sasa kwa mtazamaji anayeangalia akikuona jinsi umekuja mwenyewe mwili mzuri uko sawasawa, alafu useme kwamba ulikuwa unatoa jivu, huongei.
Yeah. Yeah. Sawa sawa kabisa. Yeah. Isiongei.
Mtazamaji anakuwa na hamu ya kujua kulifanyika nini, ni wewe ama kulikuwa namna gani? Hapo ndio tunangoja ya sasa kuona jinsi Mungu alivyotenda. Karibu mchungaji.
Mungu alitenda mambo makubwa na ya ajabu. Na kitu ambacho kiliweza kunitoa ni kitu kinaitwa imani.
Ndio.
Nilisimama na imani sana.
Na nikakataa roho ya mauti.
Amen.
Nilikuwa naikataa hiyo roho ya mauti.
Amen.
Nikasema hii roho ya mauti ambayo inaikuja, ambayo imeandaliwa, iko katika anga yangu. Nikang'ang'ana naye kuitoa na nikang'ang'ana naye kuikataa. Na hii mambo kutoka kwangu nilitoka kwa sababu ya maombi, na sikufa moyo na sikukata tamaa.
Mm.
Hata ijapo nilikuwa nimefikia wakati hata mwanadamu akiniona hawezi kuamini, hawezi kuniamini.
Mm. Mm.
Lakini mimi mwenyewe binafsi katika moyo, ijapo mwili ulikuwa umedhoofika na umeenda kiwango kingine cha chini sana, lakini roho ndani bado ilikuwa na imani. Kitu ambacho kilichonitoa ni imani, imani tu peke yake. Nilisimama na imani na nikasema ya kwamba, nikakataa hasa mauti, nikakataa roho ya mauti.
Mm. Mm.
Nikasema mauti, wewe mauti ambaye umeandaliwa na ule ulimwengu mwingine na ule ufalme mwingine, sasa hapo mauti mimi hapo siko, mimi bado nife, ninaenda wapi?
Yes. Ndio. Mm. Mm.
Bado sijafanya kazi ya Bwana.
Mm.
Na nikaingia katika maombi sasa, nikaanza vile nilivyo, na nikasema vile nilivyo, hata kama siwezi, hata kama sifanyi nini, pole pole nikaanza kuja kutoka kwangu nyumbani kufika hapa kwa ibada.
Mm. Mhm. Mm.
Nilikuwa natumia karibu masaa 4 ama 5 ndio nifike kwa ibada, maana ni hatua 5 na keti, hatua 5 na keti.
Unakuja pole pole. Mm. Mm.
Lakini hata kama nakuja katika madhabahu ya Bwana, ninakuja hata kama ni muda mfupi, nije nitamke maneno mawili kwa muda mfupi na nirudi nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa nikawa sasa nikamwambia Mungu, nimetumia madawa mengi, nimeenda paka kwa ma specialist, wamenikagua, ma specialist wa moyo, ma specialist wa kila aina, kila wamepima kitu kinaitwa kansa kwa kila mahali wamepima, na hawaoni dalili kamili.
Yes. Mm. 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 Hawakuona kama chochote. Mm.
Wanasema tunaona kama dalili, kesho naambiwa kwamba hizi dalili zinaondoka, zimeondoka, hatuelewi ni namna gani.
Mm.
Sasa ni kuonekana kwamba kuna nguvu za giza zilikuwa
Za giza. Vamia. Mm.
zimenivamia.
Mm.
Na nilipogundua nikaona kwamba nikasimama na imani.
Yes.
Kitu kilichonitoa katika haya majaribu ni imani.
Yes. Mm.
Nilisimama na imani kabisa na nikasema sitakufa, mimi nitaishi.
Yes. Mm. Mm.
Na nikakataa hizo roho. Na nilipokataa hiyo roho ya mauti, mimi mwenyewe nikawa nimeingia katika maombi.
Katika udhaifu huo jinsi ulivyo.
Katika udhaifu huo, ijapo siombi kwa muda, ninaomba hata lisali moja ama nani dakika moja, lakini hata nikitamka maneno mawili matatu, bado mwili wangu nilikuwa nahisi, yani moyo wangu bado nilikuwa nasikia kuna nguvu fulani, na
Mm. Yeah. Mm. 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 Ni kama vile Yesu alisema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu.
mwili ni dhaifu.
Mm. Kwa hiyo ndani ya roho yako unajisikia uko hai kabisa, mwili tu ndio umedhoofika.
Basi ilikuwa hivyo, roho iko hai, mwili ndio mdhaifu.
Mm.
Sasa watu walikuwa wanaangalia umbo la nje, walikuwa wanaangalia nje, walikuwa waangalii ndani, lakini kitu cha ndani kilikuwa bado kiko na nguvu na kiko na nguvu na kiko imara.
Mwili eh. Mm. Ndani kiko hai, kiko na nguvu, kiko imara. Mm-hmm.
Na hata watu wengine walikuwa pale wanakuja wanajaribu kunivunja moyo, mimi mwenyewe naamka niwaambie kwamba nawatia moyo, niwaambie kwamba mimi sitakufa.
Mm.
Kama huo ndio mpango ambao mmeletwa kwa sababu ya hiyo, badala ya kunitia moyo mnanipatia mambo mengine ya kuwa na vitisho, hata hii imani yangu izidi kurudi chini.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Hapo mimi siko.
Mm. Wewe ndio unawapa ujumbe wa kuwatia moyo.
Sasa ndio mimi ya kuwatia moyo, ya kuwatia moyo.
Mm. Mm-hmm.
Hata si kwamba kuugua ni kufa, hapana.
Mm-hmm. Ndio. Ya mchungaji, wewe sasa una ushuhuda huo kwa sababu umepitia karibu kufa na una ushuhuda ya kwamba Mungu anaweza kukutoa, haijalishi umefika kiwango gani.
Nimepitia kufa. Anaweza. Yes.
Mm-hmm.
Mimi niko na uhakika ya kwamba kuugua si kufa.
Yes. Mm.
Na wakati unapopitia katika hayo majaribu, usijaribu kurudi nyuma na usijaribu kukata tamaa.
Mm. Labda mchungaji, una lipi la kumwambia yani mtazamaji ambaye akipitia kipindi kigumu anarusha mikono kwa Mungu, anasema hata Mungu anasaidia acha nirudi duniani?
Basi hapo ndo tunapotea.
Mm.
Hapo ndio tunapotea. Na kweli kulikuwa watu walikuwa wamekuja kwangu nyumbani, si wawili watatu, wa kunishawishi na kuniambia ya kwamba hili tatizo kama utaendelea kukaa na huyu mtu ambaye unaitwa Jesus, Mungu, hata unategemea waombezi, wewe una mwenyewe umejiingiza hapo, wewe utaenda.
Mm. Mm-hmm. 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 Yes. Mm. Mm. Mm-hmm.
Walikuja wawili karibu watatu ama wanne, wakaniambia kwamba hii ugonjwa ni rahisi kuuondoa, huu ugonjwa ni rahisi kuutoa, na umekumalizia kila kitu ambacho ulikuwa nacho, ulikuwa unaangalia.
Mm. Kunao wali Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hata mtoto ako shule, mtoto ako shule utamfundisha na nini kama mali hii pesa zote kila siku zinaenda na madawa na hauponi, na umemeza madawa.
Mm. Mhm.
Mimi nilikuwa na meza madawa kuanzia asubuhi mpaka saa 8 usiku,
Pole mchungaji. Mhm.
kuanzia asubuhi saa 12 kuna dawa ya saa 12, saa 2, saa 4, mpaka saa 8 usiku, hivyo ndo napumzika.
Mm. Kwa hiyo mchungaji, kunao waliokushauri uende kwa waganga.
Kuna wengi walikuja na wakaniambia, na ni wangu wa karibu, na wakaniambia kwamba hii tatizo tunaweza kusuluhisha na tena kirahisi na tena haina gharama.
Mhm. Mm. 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 Kuna mganga hana gharama.
Nikamwambia wanasema kwamba sasa kama ni mbuzi, wewe umekula ng'ombe ngapi? Si umekula ng'ombe zaidi ya 10, na hata tena hivi unaendelea kula ng'ombe zingine tena, na hii boma utaimaliza.
Mm. Mm. Mm.
Na kweli nilikuwa na rasilimali, lakini nilimaliza mpaka zikabakia chache kama ng'ombe 5.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mhm.
Nilikuwa na kweli nikamaliza. Huyo mjamaa alikuwa anaongea mambo ya kweli, na kweli ukisikiza mambo yake anaanza kukutoa mahali kwa mahali misingi yako umeweka ama mahali imani yako umeweka, anaanza kuitoa aipande kwa mganga.
Mm. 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 Mm.
Maana anakuambia kwamba mimi nakuhakikishia hata hatuendi na vitu mingi, tunaenda na kuku tu, kuku tu peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuku na ng'ombe ni nani? Hii ni si ng'ombe ako na gharama, na hii ni kuku tunaenda na unapona.
Mm. Kwa hivyo kama ungekuwa mtu wa imani dhaifu, ungesikia maneno yake, ungeshawishika.
Dhaifu ningebebwa na hawa watu,
Ila maandiko yanasema kwamba mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali.
nisikubali.
Mm.
Wenye dhambi walikuja na kweli wakanishawishi, na hata wengine si wenye dhambi, wengine bado waliliamini tena, bado wanasema kwamba hii ikiwezekana, si ujaribu njia ingine.
Wakakushawishi. Mhm. Eh,
Hata sisi tulijaribu njia ingine alafu ndio tukarudi.
eh, eh.
Nikamwambia sasa, je, nikijaribu alafu niende kabisa, si nitakuwa bado nimeenda katika ile ule
Mm. Utaenda kwenye hukumu ya moto.
hukumu ya moto.
Mm, mm,
Nikasema mimi nitavumilia, nimemwamini Kristo na siwezi kurudi nyuma.
mm, mm,
Na kama jaribu hili limekuja kwa ajili ya kuniondoa hapa, basi mimi nashukuru Bwana kwa muda wote nimekaa, na nimekaa katika dhambi muda mrefu, lakini nilipomjua Kristo nilikaa kwa muda mfupi, hii hali ikanitokea, na iliponitokea kwamba nimeshakubali, kwa hivyo mimi sina shida na wala sina wasiwasi, naenda kwa Baba.
mm, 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 mm. Amen. Mhm.
Mimi najua ninaenda kwa Baba. Yule ambaye alikuwa na wasiwasi ndio alikuwa ananioji, oh, mapema mapema, sijui nini, unaenda wapi?
Sasa mm,
Lakini mimi nilikuwa sina wasiwasi.
mm. Kwa hiyo umesema ukafikia mahali ukaanza kupanga kama vile nani aliambiwa, Ezekia aliambiwa kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, kufa utakufa,
Ya yako, maana kufa utafanya nini?
utakufa. Kwa hiyo hizi zote mbili zilikuwa
Zilikuwa niko nazo tu hapa.
hii inakuambia utaishi, ingine inakuambia jipange, unaondoka.
Jipange, unaondoka.
Zote mwanadamu.
Sasa yani unajua mwili ni kwa sababu unajua mwili ndio unakuonyesha kwamba unaenda ama unakaa.
Mm, mm,
Maana sasa mwili leo unaweza amka hivi, kesho uamke hata kuongea hakuna.
mhm,
Kesho kutwa uamke kidogo umekutwa nje, unapigwa pigwa na kabaridi, unapigwa pigwa na kajua.
mhm, mm, mm,
Baada ya siku mbili flat, huwezi hata kuongea, huwezi hata unabebwa hata hospitalini, unapelekwa hospitalini pasipo kujua.
mm, mm,
Sasa hii mambo yanakufanya kwamba yani imani inatingishwa kuonekana kwamba ilikuwa hapa lakini inaletwa inasukumwa hapa.
yes. Mm, mm, ndio. Sasa katika hali ya kutoka sasa, kwa sababu Biblia inasema kwamba jaribu haliji ile iliyo kawaida ya wanadamu wote, na hata likija Mungu anafanya njia ya kutokea.
Ya ya kutokea.
Sasa umechukua muda kabisa kutuelezea uzito wa hilo jaribu, na sasa kizungu anasema there is light at the end of the tunnel, kuna nuru pale mwishoni wa handaki sijui.
Ya kuna nuru mwishoni niliuona.
Na pia anasema kwamba weeping may endure for a night but joy comes in the morning, ya kwamba kilio kinaweza kuwa usiku mzima, lakini pambazuko, nuru inakuja asubuhi.
Ya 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 nuru inakuja usiku.
Kwa hiyo tumesafiri na wewe katika giza lako hilo la usiku ya machungu ya mazito. Sasa tunaelekea kwenye mapambazuko. Hapo kwenye mapambazuko sasa tuelezee sasa jinsi ambavyo ulianza kutoka kwenye shida na uponyaji wako vile ulivyokuja sasa.
Uponyaji wangu
Umetangulia kutuambia habari ya maombi sasa.
hapo ndipo nasafiri katika maombi kila wakati, na nikawa imani yangu imeongezeka kidogo, na hapo hapo nikaanza baada ya nilienda kwa waombezi, nilienda kwa watu wengi sana wakiniombea, na mimi mwenyewe nikasimama.
Ulikuwa unasafiri nasi katika maombi. Yes. Ndio. Yes.
Sana sana inategemea mtu binafsi.
Na umetaja kitu hapo, hali ya maombezi. Ulikutana na waombezi wa aina gani? Kuna wale wa kuambia kwamba ni fulani amekusababisha.
Wote nilikutana nao wa aina yote, waombezi wote, maana nilienda, maana nimejipeleka mwenyewe kulingana na hali yangu, ili nini na unasikia kesho, ai, tembea mahali fulani, nenda mahali fulani, nenda mahali fulani.
Ulienda unatafuta msaada.
Sasa kwa sababu mimi ndio niko na shida, nitatembea hata nikielezwa jambo, hata kama haliko la kueleweka, lakini nitafanya mpaka niende, kwa sababu
Ndio. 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 Aliyetajwa mganga tu ndio huo hukuweza kwenda, lakini akitajwa ni wa maombezi.
sikuenda. Ni wa maombezi, nilikuwa kila wakati nafika.
So ulipofika waombezi wengine walikuwa nakuambia vipi?
Waombezi wengine walikuwa wananiambia kwamba hili jambo labda ni limetokea hapo nyumbani, watu hawakupendi, labda ni babako, labda ni mama. Yaani kulikuwa mambo mengi, lakini mimi sikushika hata moja, hata moja.
Ndio. Ndio. Amen.
Nikaambia babangu aliyenizaa, mamangu aliyenizaa, anifanye mambo kama haya, hapana. Na mimi ni msaada kwao.
Kuna wale waliokuambia ni babako au ni mamako au ni
Hey, oh, wengine ni mama yako, wengine ni ndugu yako, wengine ni watu wa karibu, wengine ni na wale watu wa karibu walifanya msaada mkubwa sana. Wala wengine wakasema ni marafiki. Sasa nikasema marafiki gani?
Yes.
Ndio marafiki walikaa mahali wakajadiliana, wakapangana na hata wakanisaidia na kifedha kidogo.
Yes. Ndio.
Sasa hiyo kitu nilikataa kabisa,
Sasa umeachana na wote hao, umemshikilia Yesu sasa.
nimeachana nao. Mimi nilimshikilia Yesu.
Yes.
Mimi kitu ambacho kilichonitoa ni Yesu Kristo peke yake, maana nilimtumainia yeye na nikamshikilia yeye na sikuenda kando na yeye, na nilikuwa na chance ya kufanya vile nilikuwa nataka, lakini sikuweza kabisa.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata wale wa kunishawishi walifika wakanishawishi, lakini sikuweza kushika mambo yao. Lakini nilipomfuata Yesu, na ilifika wakati nikaona hii madawa ninayatumia pia yanaanza kuniletea shida.
Ukaachana nayo, ukaanza kupunguza.
Sasa nikaanza kupunguza, maana nilikuwa nakunywa madawa miaka 4 yote ni madawa, mpaka mwili harufu, mwili wangu sasa unanuka madawa, na nikaanza kupunguza polepole.
Okay. Okay. Miaka 4. Unanuka dawa. So ukaanza kupunguza polepole. Na unapopunguza sasa, ulikuwa unasikia mwili unakuwa dhaifu ama
Mwili unakuwa dhaifu kidogo, maana kwa sababu sasa ni kama umezoea, na ukawa sasa kule kuacha madawa polepole ilikuwa ni si rahisi, ni kazi ngumu sana, na ni kwa sababu pia nilikuwa nasaidiwa na imani.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Imani ilikuwa inanisaidia kiwango kingine kikubwa sana,
Kwa hivyo ukawa unayapunguza polepole na huku Mungu anaendelea kukujenga.
pole pole, na nikisema kwamba Mungu hii Mungu naye anaendelea kunitia nguvu polepole.
Unakutia nguvu.
Akaendelea tena akaachilia yani kaneema fulani kakatokea ka chakula kidogo, nikaanza kugusagusa
Aha. Okay.
nilikuwa siwezi kula hata kikombe kimoja cha uji, siwezi kimaliza, na naweza kushinda kunisaidia kidogo, nikaanza kusaidia,
Wakati unaanza kuacha madawa, Mungu anakusaidia na unaanza kula sasa. Kwa hiyo tumaini la madawa linashuka, lakini la Mungu aha.
linashuka la Mungu linaongezeka. Na wakati nilipoanza sasa kukula kama kikombe nusu, nikaona pia nimetika. Unajua nguvu za mwili zilikuwa zimeisha, nikaona kwamba nguvu za mwilini zinaanza kufanya nini?
Yes.
Sasa nikaanza kuinuka kidogo, nikaanza kutembea kidogo, lakini nilikuwa natembea na huyu mwanaitwa mkongojo.
Kongojo.
Nikawa natembea na mkongojo siwezi, na miguu ilikuwa imeisha nguvu, na kwa sababu ya ule moto nilikuwa nasikia kwanza ulikuwa unakaa miguuni mpaka kichwani.
Huo moto sasa nao umeweza kupungua?
Ulikuja sasa ukaanza kupungua.
Amen.
Wakati nilipozidi katika maombi na watumishi wa Mungu wanaomba na mimi, wanaendelea kunipa moyo, wanaendelea kuniachia neno la Bwana la msingi la kunitua mahali.
Na watumishi wa Mungu wanakuja wanaomba na wewe. Yes.
Sasa unakuta kwamba nikawa na sasa napata nguvu pole pole.
Kwa hiyo imani inafanya kazi.
Imani Kristo inafanya kazi kubwa sana.
Imani katika Yesu Kristo inafanya kazi. Dawa unapunguza, badala ya kudidimia unapata nguvu.
Dawa nikapunguza. Sasa nikawa napata nguvu.
Kristo anaingilia kati.
Nikawa napata nguvu. Na unajua sasa nikawa ni yeye.
Yes.
Unajua kuna kitu unafanya sasa, ni yeye tu, yani ni wewe na Mungu peke yake.
Hakuna kitu.
Hata hakuna habari nyingine unapanga, maana shambani uendi, mahali uendi, hakuna kitu unafanya.
Oh yes.
Sasa ulikuwa ni hapo.
So ikaendelea hivyo.
Ikaendelea hivyo, nikawa sasa nimeanza kukutumia kikombe cha uji.
Nilipoona nimeanza kutumia kikombe cha uji, nguvu za mwilini zikawa zinaongezeka.
Mhm. Mhm.
Sasa nikawa napunguza madawa, chakula kidogo kinaongezeka.
Mhm. Chakula kinaongezeka. Amen.
Sasa hapo kidogo nikawa sasa mimi, na nilipoona kwamba nguvu zinaendelea kuongezeka, nikaanza kutiika moyo.
Mm. Amen.
Nikajua hapa ninatoka sasa.
Mhm. Mhm.
Mungu ananitoa.
Sure.
Sasa nikaendelea kuomba, imani ikaendelea kuongezeka.
Mm. Amen. Mhm.
Ikaendelea kuongezeka.
Mhm.
Nikawa sasa
Chakula unaendelea kuongeza. Mhm.
chakula naendelea kuongeza, nilikuwa nakunywa kikombe kimoja, nikaja sasa vikombe kimoja na nusu.
Nguvu unaendelea kupata nguvu. Mhm. Mm.
Nikawa sasa najisikia, nilikuwa nakula mara moja usubiri kila basi mpaka labda usiku tena kulazimishwa.
Mm. Ndio.
Lakini ikaja sasa saa 6 natumia kikombe cha uji, jioni natumia kikombe cha uji.
Mm.
Nikaona sasa hapana, wacha nijaribu vitu vingine light light.
Ndio. Mhm.
Light light, nikawa natumia vitu vingine light light kidogo, light light kidogo na kasima light kidogo.
Mhm. Mhm. Yes. Aha. Mhm.
Nikawa natumia.
Unatoka.
Sasa hapo natolewa.
Unatoka sasa. Unatolewa. Mhm. Mhm. Mlango wa kutokea kuna pambazuka.
Yani hata yani huo sasa kuna pambazuka sasa.
Mm. Amen.
Naelekea kutoka.
Amen.
Na nikawa na furaha kubwa.
Mhm. Mhm.
Maana kako na hatua kamoja kakipi, nilikuwa nasema Mungu asante. Yaani nilikuwa nashukuru Mungu karibu kila siku.
Mm.
Kwa sababu hatua tu, hata nikitoka nikienda choo, unajua choo nilikuwa nakaa mahali pamoja.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nikitoka tu nikienda choo na nikurudi, nilikuwa nashukuru Mungu.
Mm.
Hata wacha nisikupite.
Ndio. Mm.
Hata choo ilikuwa imekwama.
Hey. Mm.
Mimi nimepitia vituko vikubwa sana.
Ndio, ndio, ndio umepitia mchungaji.
Choo kubwa ilikuwa imekwama na nikatembea hospitali, wakaenda wakafuta na zile wakashughulika.
Mm. Mm. Mm, washughulika.
Na nashukuru Mungu alishughulika.
Ndio. Mm.
Ilikuwa imefunga karibu, nilikaa karibu wiki ya kwanza nikaa wiki mbili, nikamaliza karibu mwezi hakuna kwenda choo.
Mm.
Mwezi mzima siendi choo. Kidogo yeah.
Mtazamaji, tunaendelea na ushuhuda wa mchungaji anaitwa mchungaji Livingstone Mwandege.
Livingstone
Amepita na sisi, anasafiri na sisi katika kipindi kigumu, katika majaribu yake mazito aliyopitia.
sana.
Na vile vile mtazamaji, tunapaswa kufahamu ya kwamba tunapotembea tukiwa wazima tumshukuru Mungu.
Mungu, Mungu.
Yes. Mm-hmm.
Tushukuru Mungu kwa kile ambacho amekufanyia.
Yes.
Hata kama ni kidogo, shukuru Mungu.
Yes. Mm.
Mimi nilikuwa nashukuru Bwana nikiamuka hatua mbili, nimetembea hatua mbili maana nilikuwa chini.
Mm. Mm.
Kwanza kusimama kwenyewe.
Mm.
Kusimama kwenyewe nilikuwa nashikiliwa hapa, nashikiliwa hapa alafu niinuliwe nasimama.
Mm.
Nikisimama hata nikikaa baada ya dakika fulani, basi nikiketi nilikuwa nashukuru Bwana.
Kabisa.
Nashukuru Mungu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hii hatua ya kutoka, ka hatua kadogo kale nilikuwa na Mungu ananifanyia, nilikuwa nashukuru Bwana.
Mm. Mm.
Nilikuwa nashukuru Mungu.
Kwa hiyo mchungaji Mwandege, ikaendelea sasa, ukaja kuacha mkongojo.
Nikaja nikaacha kwa sababu nguvu sasa zimeendelea kuongezeka, moto nao unaendelea kuondoka polepole polepole.
Mm-hmm. Aha. Na ule moto unaendelea kuisha. Mm. Mm.
Hata ile sasa mambo ya kutumia maji, hata kwanza sasa nilianza kurudi kwa kitanda 2024 ndio nilianza kurudi kulala kwa kitanda.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm. Mm.
Ndio nilianza
Baada ya kuwa unaketi
na keti kwa kiti tu miaka miwili nilikaa kwa kiti.
hivyo miaka miwili unaketi kwa kiti, lakini
Siwezi kwenda hivi, siwezi kwenda hivi, siwezi kwenda hivi. Na vile nimewachwa ni hivyo.
2024 sasa ndio uponyaji wako.
Sasa uponyaji ndio tata nikaanza kurudi kulala kwa kitanda sasa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio nilianza sasa.
Ndio.
Nilipoona kwamba nguvu zinaongezeka, hata huu mti sasa naendelea kuuacha, naanza kutembea hapa na pale nikiwa peke yangu na nikiwa peke yangu najisupport.
Mm. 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 Yes.
Hapo sasa nikaanza kuona naanza kutoka.
Mm. Mm.
Na nilipoanza kutoka nikajaribu kila mambo sasa.
Ndio.
Nikaenda kwa kitanda nikaanza kupumzika vizuri, nikaona kwamba nimelala, ijapo kwamba ikifika masaa ya saa 6 basi usingizi umeondoka.
Mm. Mm. Hali ya kanisa wakati huo ilikuwaje mchungaji?
Hali ya kanisa ilikuwa mbaya.
Mm.
Watu walikuwa vile maandiko yanasema ya kwamba watapiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Watapiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Mm.
Ni kweli kondoo walitawanyika, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ijapo walitawanyika, lakini walikuwa wanakuja.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ule moyo wa kufika kanisani kila wakati ulikuwa hakuna.
Mm-hmm. Mm.
Kanisa kwanza lilipigika
Ya lazima lilipigika.
lilipigika sana, kwa sababu muda wote huo hakuna kitu kilifanyika kwa kanisa.
Mm-hmm. Mm. Mm. Na kuna wale ambao walikuwa wanafurahia hali hiyo vile unapitia.
Ai!
Hapana, hakuna mtu alikuwa anafurahia.
Eh.
Watu wote waliingia kwa kilio na wakawa wanalia na pamoja nami, na ndiposa nasema walinisaidia sana, walinisaidia sana.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Hao watu walinisaidia sana.
Ni kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanasema kwamba sio wote wanayefurahia ukiendelea vizuri. Sasa kuna aina fulani ya watu anasema huyu na aende.
Yeah.
Labda kuna watu ambao walikuwa wanafurahi jinsi unavyopitia ili uondoke.
Wengi wengi wanadamu wengi walikuwa wengi.
Eh? Eh. Eh.
Unajua kuna watu wengi wanakuona kwamba uko na bidii na ile bidii yako hawaitaki.
Mhm. Mm.
Sasa kuna wengi walikuwa wanatazamia mabaya sana.
Mm. Mm.
Hata waliponiona nimesimama, niliulizwa hata na watu wengine tu, ai, yani huu ugonjwa hivi, yani hivi umepona, yani hivi ndio kupona ama ni?
Mm. Mm. Maisha. Mhm. Hawakutarajia.
Hawakuamini, maana kile walikuwa wanakusudia hakikufanyika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tulipokuwa tunakutana, wananiambia, ai, mchungaji, ni wewe, ni wewe umepona?
Mhm. Mhm.
Kaambia, ni mimi nimepona, Bwana ameniponya.
Ndio. Yes.
Hata kama kuna mabaya alikuwa amepangwa, Bwana ameyaondoa.
Mm. Ameondoa.
Leo hii niko huru, nimefunguliwa, niko salama.
Mm. Mm. Ndio.
Wakaniuliza maswali mengi sana, kwani ilikuwaje?
Mhm.
Kwani ulienda wapi?
Mm. Na kipindi hiki ambacho sasa unapona, ukilinganisha sasa hali ya kanisa vile ilivyokuwa na baada ya wewe kupona, unaweza kusema Mungu alikuwa anakufundisha nini na nini ameonyesha?
Yeah.
Unaweza kusema ni nini umejifunza, yani ni nini matokeo yake hasa ni nini? Unaweza kumwambia Mungu nini?
Mimi
Unaweza kumwambia mtazamaji nini? Kwa nini imetokea hivi? Na baada ya ushindi huu ni nini unaweza kusema? Unaweza kusimulia nini? Na ni nini umeona imefanyika ambayo hata pengine ilikuwa inaandaliwa? Wakati mwingine kuna maandalizi fulani yanafanyika ili kutokee muujiza mkubwa, na pia kuna usemi ambao unasema unapoona giza limezidi sana, basi kupambazuka kumekaribia.
Kumekaribia.
Yes, sasa hapo kwenye ushuhuda kila ule muujiza ambao Mungu alitenda.
Yeah.
Yes.
Mimi nashukuru Mungu,
Mm.
kuna katika hii hali nimefundishika mambo mengi sana.
Mm. Mm.
Mimi katika huduma, kumbe Bwana kumbe alikuwa ananitengeneza, na kulikuwa mambo niyaone,
Mhm. Mhm.
na kweli nimeyaona. Kubeba kundi hili kubwa si rahisi, lazima kuna mtihani mtu atapitishwa, na kweli huu mtihani ulikuwa unanifunza ya kwamba nikikutana na watu kama hawa, na kuna watu wengi walikufa mimi nikiwaona, na kumbe ilikuwa wale watu wangepata mtu wa kuwatia moyo na kusimama pamoja na wao, wale watu leo hii wangekuwa hai.
Mm. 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 Sababu ya kukuuliza hivyo mchungaji, ni nakumbuka tena habari za Ayubu. Baada ya yale mapito yake, mali yake yote kuharibiwa na shetani na watoto pia kufariki wote, wakabaki wawili na mama, hata ikafikia mahali mke wake akamwambia kwamba amtukane Mungu, amkufuru Mungu afe, na akasema kwamba hapana, akamwambia mke wake usiongee kama wale wanawake wapumbavu.
Yeah. Yeah. Ndio mchungaji. Yeah. Yes.
Je, tupate mazuri tu kwa Mungu, tusipate na mabaya? Na Biblia inasema kwamba katika hayo yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Yeah. Yeah. Yes.
Yes. Sasa huo ni usemi wa Ayubu. Wewe usemi wako unaweza kumwambia mtu nini? Mungu alikuwa anafanya nini katika maisha yako?
Mungu
Mm.
alikuwa kuna kitu ambacho amefanya kwangu.
Ndio.
Zaidi ya yote amenipa kitu kinaitwa nini? Kwanza amenipatia nguvu zaidi, na nimekuwa na uhakika.
Ndio.
Kuna uhakika nimeupata katika hii hali, na nimetamka kwamba kuna nguvu ambazo nimezipokea, na nataka kueleza ya kwamba hata kama umepitia katika hali hii, mimi nataka kusema kwamba nashukuru Mungu kwa sababu mimi si kujaribu kuenda kando na imani, sikujaribu kumuongea vibaya, sikujaribu kwenda ama kuwaza mambo mengine kinyume na yeye.
Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Ndio. Mm.
Mimi nilitulia pale.
Amen.
Hata ijapo vita vilikuwa vikali na vilikuwa vimechacha, yani kiwango cha kwamba unaweza kutamka, because hata familia ilikuwa imejusulu, hata mke alikuwa amechoka, because hizo miaka ni nyingi kushughulikia mtu akiwa chini, hakika ni mingi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Ni kweli, ni kweli. Ndio, ni kweli.
Hata yeye ni Mungu alimsaidia kuniuguza mpaka nikaamuka.
Amen. Mungu ambariki sana huyo mama. Mm.
Kama si huyu mama, hakika huenda ikawa kwamba hata mimi mwenyewe ningekufa moyo.
Mm. Mm. Ndio.
Unajua kuna watu hufa lakini walikuwa wasife, lakini kwa sababu ya mateso wanapitia wakati wanauguzwa, wanapewa maneno mengine, hata wale wenyewe ambao wanaokaa na wao wamewatenga, hawataki kuwashughulikia.
Yes. Mhm. Mm.
Yani which means umewachwa free, hakuna mtu ambaye hata anashughulika katika maombi, wewe uko free.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unakuta kwamba hata unaweza sema kwamba ni kama napatia watu shida ama mzigo, ni heri ikiwezekana Mungu nichukue.
Ndio, ndio.
Hata wewe mwenyewe unaweza sema nichukue, lakini kwa sababu ya maaguzi mazuri, wale watu wangu hawakunikataa katika hali zote, walinisaidia na walinishika mkono mpaka siku nilianza kuinuka.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Amen. Ndio. Mm. Ndio. Kuna sehemu ya ushuhuda wako nakumbuka ukisema kwamba hata kabla ya kuugua kwako kanisa kuna vile ilikuwa iko chini, na baada ya mapito haya Mungu amekuja kama double double, sababu amekuponya na akaachilia muujiza mwingine mkubwa karibu kuangushe, yaani muujiza hapo napo ni patamu mchungaji.
Ya mkubwa zaidi. Ya. Ni sana hapo nilisikia raha.
Ehe, ehe, ndio.
Hapo nilisikia raha. Kumwamini Mungu ni kuzuri.
Yes,
Mungu aliponitoa sasa nimepata kupona kabisa, na nikarudi, nikaanza kurudi kanisani, shughuli nikaanza kufanya shughuli kanisani.
yes. Mhm, mhm, yes, ndio.
Nilipoanza kufanya shughuli, mahali kanisa nililiachia, nililipata hapo, kwa sababu kila mtu alikuwa anaenda mbio kwa ajili ya mwili vile ulikuwa, na hatuko wengi kanisani, tuko wachache, na walifanya kazi kubwa sana.
Mm, mm, mm. Kwa ajili ya wewe mwili wako eh. Yes. Mhm. Mm, mm,
Sasa vile tuliacha kanisa ikiwa chini, ikiwa kozi 4, basi tuliiachia hapo na niliipata hapo.
mm. Mhm.
Na nilipoipata hapo, watu wakaanza sasa, niliporudi kanisani, basi watu wakaanza kuja kanisani, Mungu akaanza kufungua milango zingine za baraka hapa.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mhm. Yes.
Sasa muujiza mkubwa, hata nikasahau ule, we wacha, nikasahau sasa ile ambaye yani kupona kwangu mpaka nikajaribu kusahau, maana kulitokea mambo ya ajabu.
Mhm. Yes. Mhm. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Mm. Yes.
Tuliporudi kanisani, basi muda mfupi tukapata mtu ambaye amekuja na akatufadhili na mifuko 20 ya cement.
Yes. Mm. Yes. Ya cement. Mhm.
Basi tukaanza shughuli.
Mm.
Wakaniambia, mchungaji, umepona kweli?
Mm.
Umepona? Nikamwambia mimi nimepona, hata mimi ndio huyu nafanya kazi.
Amen.
Akasema mimi kwa sababu umepona na nilikuwa nasikia habari zako.
Mhm. Mhm.
Hata siku moja nikaambiwa ya kwamba na mzee fulani amekufa, nikawa nakuja matangani, kufika njiani nikaambiwa hapana, pita mahali, kumbe ni wewe.
Mm. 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 Mhm.
Basi mimi nitawajibika, nitafanya hivi.
Mhm.
Na kweli wakaleta cement, tukaanza kufanya kazi, tukafanya kazi, watu wakatoka from nowhere, wakajaa watu vijana wasiookoka.
Ndio. Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Yes.
Niliona muujiza Mungu, kumbe Mungu ni wa ajabu.
Mm.
Vijana wasiookoka tukawa pamoja na wao hapa na tukafanya kazi ya Bwana.
Mhm. Amen. Mhm.
Tukatoa kanisa kuanzia hizo kozi 5 tukaipeleka mpaka kwa lenta.
Mhm. Yes.
Tulipopeleka kwa lenta, basi kukatokea tena muujiza mwingine.
Aha. Amen. Ehe.
Nikawa sasa nasikia furaha.
Mhm.
Kukatokea muujiza mkubwa.
Mungu anamshughulikia mtu ambaye alikuwa karibu anaenda, kumbe alikuwa naye tu.
Mungu anafanya kazi.
Ehe.
Kumbe hata ukiwa wapi Mungu hawezi kukuacha.
Ehe. Mhm.
Ukimtegemea Mungu
Yusufu anauzwa, anapelekwa utumwani, anawekwa ndani, watu wanaona ndio kwisha.
na bado atakuwa ndani kwisha.
Ehe. Kumbe bado aha.
Kumbe ndio anaandaliwa mambo mazuri zaidi.
Ehe. Ehe.
Basi mchungaji, tulipofika kwa lenta, nikafikiria sasa hapa tutaenda wapi?
Yes. Mm.
Hawa watu nimewakamua sana.
Mm.
Hapa hatuwezi kusonga mbele. Kumbe Mungu amefanya mipango yake.
Mm.
Kidogo tukapata mmoja akasema kwamba
Yes.
mmefikia hapa, basi mimi nitatoa hiki ili hii lenta mkamilishe.
Mm. Mhm. Kakorogewa.
Tukakoroga hiyo lenta.
Mhm.
Tulipokoroga hiyo lenta, ndio sasa nikaona muujiza wa ajabu.
Mhm.
Sikujua mabati nitatoa wapi, mbao nitatoa wapi, Lakini aliye juu alikuwa anajua.
Mhm. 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 Amen.
Sasa ni muujiza, mimi sasa nimefunguliwa, nimepona.
Mhm.
Na kufunguliwa kwangu kupona, kanisa likainuka, hata watu wakaanza kushangaa.
Yes. Mhm.
Yaani sijui kama Mungu alikuwa ananifundisha nini.
Ndio.
Alikuwa anafikiria kwamba hizi mifugo ako nazo huenda ikawa kwamba anaweza jenga hii kanisa, afikirie ni yeye amejenga.
Mm.
Sasa nataka ziende zote, alafu mimi nije nimtokee baadaye.
Aha. Mm. Mm.
Na kweli alinitokea baadaye na akafanya mambo ya miujiza mkubwa.
Mhm. Ndio.
Muujiza mkubwa, sikukaa sana.
Mm.
Nikasikia kwamba kumepatikana mabati, kumepatikana mbao, kwa hivyo roofing inakuja kufanyika.
Amen. Mhm. Mhm.
Mchungaji, nilisikia sijui nifanye nini, nilisikia kuruka, nilisikia kumshukuru Mungu.
Amen. Yes. Mhm.
Nilikuwa yani Mungu akani, yani vile nilivyo sahihi, hata mwili wangu kurudi haraka.
Mm. Yes.
Bwana alichangia kurudisha. Maana sasa nikaona kwamba hata pasipo kula nasikia tu mwili umetia, mwili uko na nguvu.
Mhm. Amina.
Kwa sababu alinionyesha kwamba mimi nilikuwa pamoja na wewe.
Yes.
Na vile anasema kwamba kazi niliyoianzisha mimi lazima nitaikamilisha.
Ndio. Ndio.
Na kweli Bwana kweli ni mwaminifu, kile alichokianzisha wewe ukiwa kwamba hujatoka katika laini yake, atakikamilisha.
Amen. Yes. Mm. Yake. Mhm. Amen.
Atakikamilisha.
Amen.
Kwa hivyo nataka kutia wengine moyo wakati wanapopitia katika hali ya majaribu, wasione kwamba Bwana amewawacha ama Bwana hayuko karibu na wao.
Mhm. Yes. Mm. Mhm. Amen.
Kila kitu Bwana ako pamoja, ako na wewe pale, na wakati wako ukifika Bwana ataondoa lile jaribu.
Mhm. Mm. Mm. Amen.
Na anasema ya kwamba baada ya jaribu kuna hatua moja mbele.
Mhm. Mm.
Na hii hatua alifanya kwetu, niliamini neno la Bwana kweli liko hai.
Mm.
Neno la Bwana li hai.
Amen.
Na kweli hatua aliyotupa hapa Mount Carmel Church, hata heshima alitupatia na ilirudi.
Yes. Si, tunaweza kwenda tukaangalia hilo kanisa.
Yeah.
Tunaweza tu ku Mhm.
Yes. Tuende tuliangalie mchungaji.
Yes.
Si mbali, ni hapa tu karibu.
Mm. Amen.
Yeah. Niende hivyo.
Mm. Twende tu, twende tu. Mtazamaji, tunaenda tembea tu.
Kuangalia kanisa.
Yeah. Yes.
Tunaenda kuangalia kanisa ambalo Mungu aliponiponya muujiza kwanza alinionyesha kwamba nilikuwa pamoja na wewe, basi muujiza ndio huu.
Oh yes. Amen. Oh yes. Aha, amina. Mhm. Mtazamaji, unaona kanisa hili lilikuwa kabla ya kugua lilikuwa kozi tano, na Mungu akakuponya, hatimaye Mungu akatenda muujiza huu.
Ozi tano. Yeah. Muujiza mkubwa sana.
Mlikuwa kozi tano, hamjui simiti mtatoa wapi?
Hata sisi tulikuwa tumekwisha, yani mioyo yetu imeshakufa kabisa.
Eh, ehe, ehe, ehe,
Tulikuwa tunajua ya kwamba hapa ni basi hatutaendelea.
ehe.
Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya neema ya Mungu, Mungu amekuwa mwaminifu.
Yes. Mhm. Yes. Amen.
Baada ya kozi pale tuliporudi, aliponiponya tulipandisha, na miujiza ndio hii.
Ehe. Amen.
Na
Inaitwa Mount Carmel, KAG Mount Carmel.
Carmel Church Tege Kasigau.
Mhm. Kitege Kasigau. Wow. Aha.
Tuko hapa tunaendelea kumshukuru Bwana, na Mungu amekuwa mwaminifu, na jinsi tulivyoanza si vile tuko.
Ndio. Yes. Amen. Mm. Mm.
Bwana amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu sana.
Yes. Amen.
Ametutoa mbali na mahali ametufikisha.
Yes, yes.
Sisi tunasema yeye ni Ebeneza
Amen. Mtazamaji, hili ni kanisa kubwa kabisa ambalo Mungu alitenda.
kabisa.
Wacha nikurudishie nyuma mtazamaji, ili uweze kuona kanisa hili mchungaji Mwandege alilolizungumzia si dogo, ni kanisa kubwa.
Yes. Yeah. Kanisa kubwa
Hili ni kanisa ambalo mchungaji wake kidogo wafariki, na watu walikuwa wanakuja kwake wakidhani nduru iliyopigwa ni yeye amefariki.
afariki. Ni yeye, mimi nimefariki
Mchungaji ambaye alikuwa anasikia moto mwili mzima, ameketi kwa kiti miaka mingapi mchungaji?
mzima miaka 4
Miaka 4, hawezi kulala chini.
siwezi.
Lakini tunaona matendo makubwa.
Baada ya kumtumainia Kristo, Bwana akanitoa, na sasa hii muujiza ya Kristo ndio hii.
Amen. Amen. Wow.
Hii hapana ushuhuda ule wa kubambanya bambanya, ule wa kufanya sijui nini.
Hallelujah. Oh yes. Ehe. Mhm.
Hii ni ushuhuda uko live, unaonekana kwa macho na ukija unaona.
Kabisa. Yes. Ndio. Ni Ehe.
Hii sio kuforge, ni kitu kiko original.
Huu si ushuhuda wa kusoma mahali, ni umetendewa.
Mahali hapana. Umetendewa, mimi mwenyewe, aliyotendewa ni mimi.
Aliyotendewa ni wewe.
Niko hapa na nazidi kumshukuru Mungu.
Wow.
Mungu amekuwa mwaminifu sana.
Amina.
Yes.
Imetia moyo sana hiyo.
Yeah.
Mtazamaji, tumekuwa na kipindi kizuri pamoja na mchungaji Livingstone Mwandege ambaye ametupatia ushuhuda wake, na tunamshukuru Mungu kwa sababu jinsi ambavyo amesafiri pamoja naye katika majaribu yake Magumu.
Yeah. Magumu.
Amesimulia kipindi ambacho amekuwa nacho na hatimaye amemalizia vizuri. Kwa kweli kunaweza kuwa na kilio usiku mzima, lakini furaha inakuja asubuhi.
Asubuhi.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya safari ambayo Mungu amekuwa pamoja na mchungaji. Mtazamaji, asante sana kwa ajili ya kuwa pamoja nasi na kusikia ushuhuda wa mchungaji. Naamini ya kwamba umeweza kukutia moyo, ametusimulia, lakini Mungu amesimama pamoja naye. Ushuhuda huu umetukumbusha mambo mengi ya watumishi wengine mbalimbali katika Biblia, Ayubu, Yusufu aliyepitia kipindi kigumu, lakini mwisho inamalizia vizuri.
Yes.
Mchungaji huyu naye pia amepitia kipindi hicho, watu wakakata tamaa, yeye mwenyewe akakata tamaa, familia ikakata tamaa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye.
Yes.
Kwa kweli mtu kama Yusufu kuwekwa gerezani, watu walikuwa wameona basi huyu kumbe tena ni mhalifu, afadhali apotelee huko, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Naye mchungaji Livingstone Mwandege tumeona kabisa kabisa ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye.
Yes.
Kwa hiyo tumefikia hapo mtazamaji, kwa ushuhuda mzuri wenye kujenga na kuimarisha. Naamini nawe pia imekutia nguvu na imekusaidia.
Amen.
Asante sana mchungaji.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Awe pia Mungu akubariki, akulinde, akutende mema.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Mpe salamu mkeo na familia yako na kanisa kwa ujumla mtakapokutana katika ibada.
Yes, Nitalisalimia kwa jina la Yesu.
Haleluya. Amen.
Ubarikiwe sana.
Mungu akubariki mtazamaji.
Amen.
Amen.
Amen. Njoo. Njoo babu.